Mitaa ya mabanda ni makao ya Wakenya wengi haswa wanaofanya kazi za vibarua, lakini kufuatia janga la corona hali ya maisha imeendelea kudidimia. Visa vya msongo wa mawazo vinavyotisha afya vya kiakili pia vinaendelea kupanda. Hata hivyo, wengi wameamua kuendelea kujitafutia, kwani mgagaa na upo wa hali wali mkavu. Helen Aura na maelezo kamili.
Tulipatana naye Phoebe Akinyi ambaye ni mfanyabiashara katika eneo la Kamkunji, Kibera. Anauza dagaa. Hapa wengi wanaifahamu kama omena. Akipanga biashara yake anatarajia mauzo ya leo yatakuwa afadhali.
Kwa tunauza hata 3,000 kama biashara ilikuwa mzuri, lakini kwa saa hizi zingine unaweza toka hata na 500, 400. Kwa hivyo imerudi chini kabisa.
Kwa sasa biashara yake hii ndiyo inayolisha familia yake ya watoto 6. Mumeo alipoteza kazi baada ya janga la corona kuvamia nchi. Mzigo umekuwa mzito kwake huku swala la masomo ya watoto kupitia mtandao ikitia msumari wa moto kwenye kidonda.
Mi mambo hiyo ya online mimi sihusika angi nayo. Hawa nini hawasomi online, wako tu hapo.
Katika eneo jingine hapa Kibra tunapatana naye Mary Akinyi, mjane aliyewacha kuwalea watoto wake wawili. Kwa kawaida yeye alikuwa akienda kufua nguo katika mtaa wa Jamhuri na hapa ndipo alikuwa akipata mkate wake. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika.
Tunaweza kupata tukose, tukule, wakose walale, hivyo hivyo.
Kwa mimi mwenyewe na mawazo na stress kulingana na magonjwa. Uone mtu akuite, mtu ambaye anakujua tu. Tena anakuita ile anakuita kwa ile maneno, anakuita kichini chini na kwambia njoo tu. Lakini kama majirani wangu wameogopa corona hii, corona iko.
Msongo wa mawazo kutokana na janga la corona unazidi kushuhudiwa nchini kila uchao, hasa baada ya idadi ya watu wanaopoteza ajira kuongezeka huku biashara zikifungwa. Helen Aura, NTV.